Kumtumikia Mungu kwa njia ya mziki ama uimbaji. Na leo hii tena kwa wakati, kwa namna nyingine imempendeza Mungu nifanye kitu cha tofauti tena, lakini kwa ajili ya ufalme pia, ufalme wa Mungu, lakini pia kwa ajili ya jamii yangu ya Tanzania, kwa watu wa rika langu, lakini kwa watu wazima na watoto pia. Pia nipende kushukuru kila mtu, nishukuru RUAC, nishukuru serikali, nishukuru directors ambao director Sylvester na crew nzima ambayo tumekuwa pamoja kuanzia tunaanza mpaka kufikia hapa tulikofikia. Haikuwa kitu rahisi kwangu, lakini kimefanikiwa. Namshukuru Mungu kimefanikiwa. Na ukijaribu kuwaza unaweza kujiuliza kwa nini umeamua kufanya filamu, na watu wengi walikuwa wakiniuliza hayo maswali, kwa nini umeamua kufanya filamu, kwa nini umeamua kuigiza? Kati ya vitu vinne ambavyo navipenda, ilikuwa cha kwanza ilikuwa ni muziki, lakini kitu cha pili kilikuwa ni siku moja nje kufanya filamu. Alafu hivi viwili sitavisema leo mpaka nitakapoanza kuvitimiza kimoja kimoja. Lakini hiki cha pili kimetimia, na ninaamini sio kama kitaishia hapa, kitaendelea zaidi na zaidi kwa ajili ya kuielimisha jamii, lakini pia kuelimisha watu ambao wako kanisani na watu ambao pia wako kanisani. Na hii Great Man, hii filamu ya Great Man, naipenda kwa sababu imezungumzia maisha ya kawaida ambayo watu wanayaishi, lakini pia imezungumzia maisha ya watu wa kanisani ambao wanayaishi, lakini imezungumzia mchakato mzima wa kufika mahali fulani huwa unakuwaje. Na kiukweli experience ambayo nimekutana nayo kwenye kufanya filamu kwangu ilikuwa ngumu kidogo. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kuanzia hapa sasa naweza nikasema sio kama nimeshafika, lakini kuanzia hapa ninaamini kwamba kuna mambo mazuri naweza nikayafanya zaidi kwenye filamu. Na nilikuwa najiuliza mtu anakuambia mimi napenda kuigiza sana, na unamuona anafanya filamu, unaweza kuona ni rahisi, lakini mkija gundua sio rahisi. Sio rahisi. Kila mtu ana kitu chake Mungu amempa, na ukishapewa kitu fulani ambacho Mungu amekupa wewe ndo unakiona rahisi, ni kitu kirahisi kwa sababu umezaliwa kukifanya hicho kitu. Ni sasa mimi leo niwe daktari, sasa hivi niambie niwe daktari, nikianza tu kusoma ninaacha siku hiyo hiyo. Unaona? Lakini ukiona umeweza kusoma na umekuwa daktari kwa, yani sasa hivi nikaambiwa nisome, nikasoma na nikawa daktari sasa hivi, ujue hicho kitu kiko ndani yangu. Kwa hiyo kama iko ni filamu tu hivi hivi, kama nikafanya na nikaweza na nikaamini kuwa hiki kitu kiko ndani yangu. Na ukipewa vingi unadaiwa vingi. Kwa hiyo kati ya vingi ambavyo nimepewa kimoja ni hiki. Ni hiki. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hii nafasi ambayo Mungu amenipa. Kwa hii nafasi ambayo Mungu amenipa, ninaamini kwamba ana makusudi makubwa sana kwa ajili ya taifa hili la Tanzania. Na Mungu anapokupa nafasi, kama anapokupa nafasi fulani, iwe kwenye media ama kwenye muziki ama mahali popote, Mungu hakupi kufanya kitu kimoja tu hicho hicho. Lazima akupe kufanya vitu tofauti tofauti, kwa sababu anajua kwa kupitia wewe na nafasi ambayo amekupa kuna uwezekano wa watu wengi sana kupona kwa kupitia unachokifanya. Kwa hiyo mimi niko excited sana na hii filamu ya Great Man, na ninaamini kwamba itapokelewa vizuri sana na mapokezi yatakuwa makubwa sana kwa sababu ya Ya kitu ambacho kimeelezewa au kimetengenezwa, kimeelezewa, ambacho kimetengenezwa. Yeah. Kwa tukae tu tayari kuipokea. Naamini kabisa kuwa jamii yangu ya Tanzania itajifunza kitu kikubwa sana, lakini pia kanisa la Tanzania na nje ya Tanzania itajifunza kitu kikubwa sana. Lakini ubora pia, ubora wa kazi, ubora wa picha ambayo ipo kwenye Great Man ni kubwa sana. Ninaamini italeta matokeo makubwa sana, sio tu ndani ya Tanzania lakini nje ya Tanzania pia. Na mtegemee kuona kitu kipya na sura mpya ya Paul Clement kwenye upande mwingine wa filamu. Asanteni sana.